Resources processing in the country. Huu ndio msimamo wa kisera wa serikali yetu na ndio msimamo wa kimaono wa kiongozi wetu mkuu kwa maana ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana tumepambana. So far tuna 4 mineral processing facilities hapa Tanzania. Na bahati nzuri kule kanda ya Ziwa Karagwe tumeweka a multi-mineral processing facility ambao sio kwa ajili ya Tanzania, lakini tunaweza kuvutia kutoka nje. Na juzi moja ya kampuni wamepata kibali, ithibati wanaita, wamepata ithibati ya kimataifa ya kiwanda chao kuruhusiwa kufanya mineral processing. Kwa hiyo huu ndio msimamo wetu, na kwa kweli bahati nzuri kutokana na msimamo wetu umeinfluence nchi nyingi za Afrika. Hata juzi kwenye mkutano wa European Union kule Brussels, nilivyozungumza wenzangu wote wakasema kwamba kwa kweli umezungumza kwa niaba ya Afrika nzima, we want processing facility ifanyike hapa kwa sababu ndio njia pekee ya kulinda ajira zetu, lakini tutauza madini haya kwa faida kubwa zaidi. Na bahati nzuri makampuni mengi yamekubali kwamba huu ni msimamo sahihi, kwa sababu madini haya, niliwaambia juzi kule Brussels kwamba kuelekea mwaka 2050 nchi dunia inataka zero emission na wanategemea kutoka Afrika. Nikamwambia na sisi tunapo contribute kwenye zero emission 2050 tunataka pia tuone dunia inatusaidia kwenda kwenye zero poverty kwa kutumia madini yetu haya. Kwa hiyo ndio msimamo mkubwa. Eneo la tatu la kipaumbele ni kukuza biashara kati ya nchi yetu hii na nchi ya Korea, lakini muhimu sana kwa kupitia uongezaji wa thamani ya mazao yetu ya kilimo, mifugo, misitu, madini, tutakuza uwezo wa kutumia soko huru la Afrika, CFTA. Hiyo ndio kazi kubwa. Tayari tumeshaanzisha ile soko, tunaruhusiwa kuuza biashara zetu hapa Afrika, lakini mnauza nini? Kwa ndio kazi kubwa ambayo tunayo, na tunadhani ushirikiano na wenzetu hawa utatusaidia kwenye kuongeza uwezo wetu katika eneo hilo. Kwa hiyo hivyo ndio baadhi ya vipaumbele katika nchi yetu. La mwisho kwa upande wangu nadhani ilikuwa ni tutarejea mchango gani kutoka Korea. Jana mkurugenzi mtendaji wetu wa TIC, Terry yupo hapo, amesaini mkataba muhimu sana na kampuni inaitwaje tena Terry? Inaitwa Generating Company Limited. Yes. Hii kampuni lengo lake kubwa ni kutupa taarifa, lakini pia kuandaa program za kuvutia makampuni ya uwekezaji kutoka Korea. Kwa hiyo tunatarajia baada ya muda mfupi uwekezaji kutoka Korea utaongezeka sana hapa Tanzania. Na muelewa kwa ujumla wake, mwelekeo wetu kama nchi miaka 20 iliyopita, ukienda kuangalia kwenye orodha ya kampuni ambazo zinawekeza hapa, zilikuwa zinatoka Marekani, Uingereza, nchi zingine za Ulaya na Afrika. Miaka 20 baadaye, kwa kweli wawekezaji wetu wengi wanatoka mataifa ya Asia, kwa maana ya India, Indonesia na sasa tunatarajia South Korea na mataifa mengine. Lakini vile vile hata tunauza wapi? Miaka 20 iliyopita tulikuwa tunauza mazao yetu wapi? Ulaya, Marekani, Afrika. Miaka 20 baadaye ukicheki chart yetu tunauza zaidi Asia na bara la Afrika ndio wanafuatia mataifa. Kwa hizo dynamic lazima tuzielewe. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakitambua, tunakitarajia ni hicho. La mwisho, naamini Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje ataongezea ile ambayo ilisambaa kwenye mitandao, ambayo hoja kubwa ilikuwa inaletwa pale ni kwamba tumechukua mkopo wa dola bilioni 2.5, takriban trilioni 6-7, na in exchange of what? Exchange ya kuwagawia bahari na madini yetu. Sasa na mimi nitoe changamoto kwa waandishi wa habari. Mkisoma hizi habari, sifa mojawapo ya journalism ni ile critical engagement. You need to engage the information you are receiving. Kwanza, huu sio mkopo wa kwanza ambao tunaopokea kutoka mataifa mbalimbali hapa duniani. Nadhani kila siku mnamsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha akisoma bungeni kwamba nchi yetu imeshakopa matrilioni mangapi. It is not the first one. Na hakuna mkopo hata mmoja ambao tumewahi kupokea kwa maana ya kuweka rehani ya rasilimali yetu mojawapo, hasa rasilimali za asili. Haupo.
Lakini pili, sio mkopo wa kwanza kupokea kutoka Korea. Actually katika framework agreement hii ni ya pili. Na katika hizi 2.5 bilioni moja ni mabaki yaliyobaki kule imeingia kwenye mpango wa pili. Tulikuwa tumekopa bilioni 1, sasa imesogea tukatumia milioni 500, hii ndio inakuja kuikomoa kwa ni 2 bilioni, ukijumlisha yale tuliyoibeba inakuwa 2.5 billion dollars. Lakini tulichosema hapa muhimu ni kwamba kwanza kukopa ni muhimu kwa sababu ni moja ya nyenzo ya kupata capital, ni moja ya kujenga uwezo wa serikali kutoa huduma kwa wananchi wake, ni moja ya nyenzo ya kujenga uchumi wetu. Muhimu ni kwamba moja, mnakopa kupeleka wapi na kwa masharti gani? Na tumeweka wazi masharti ambayo tunayo sisi kama nchi, tumeshajiwekea utaratibu kwenye sera zetu za kifedha. Namba moja ni kutumia kadri iwezekanavyo mapato ya ndani. Ndio maana tunapambana kuongeza uwezo wa ndani kwa maana ya mapato kupitia kodi za Watanzania, na ndio maana kila siku tunapandisha. Lakini la pili, inapokuja kwenye swala la kupokea mikopo na misaada, kipaumbele cha Tanzania ni kuchukua mikopo ambayo sio ya kibiashara, kwa maana ya commercial loans, ambayo moja ina interest ndefu sana, lakini pia muda wa kulipa ni mfupi. Kwa hiyo sisi kipaumbele chetu ni kuchukua mikopo yenye masharti nafuu. Lakini tatu, kipaumbele chetu kichachukua mikopo inakwenda wapi? Tunachukua mikopo kwa ajili ya kwenda kwenye productive sectors na kujenga uwezo wa nchi. Kwa hiyo tukopi hapo kwa mfano for consumption. Sasa tuanze kununua magari, si tuanze kununua kulipana mishahara. Hapana, tunakopa kwenda kwenye productive sector. Ndio maana katika ule mkopo wa kwanza tulijenga Mloganzila, tukajenga daraja la hili hapa la Tanzanite. Kwa hivyo huu mkopo kwa vigezo vitatu. Moja ni mkopo ambao ni miaka 40, tutalipa in 40 years. Pili, kwa interest gani? Interest yake kwa maana ya riba 0.01%. I think Minister, I'm correct. Sasa unapopewa mkopo riba ya 0.01, huo mkopo kimsingi ni nchi yako imejenga sana uwezo mpaka kukubalika kwa kiwango hicho. Lakini la tatu, unaanza kulipa lini? Unaanza kulipa mwaka wa 26. Yaani mpaka ulipotoka leo, mpaka ulipoanza kupewa hela unaanza kulipa baada ya miaka 25. Na unapeleka wapi? Unapeleka kwenye kujenga uwezo wenu. Kama hivi tunaenda kujenga chuo cha TEHAMA, peleka kwenye afya, kwenye elimu, kwenye productive sectors. Sasa utakataa mkopo huu kwa sababu gani? Kwa hiyo hiyo ndio tuiweke. Kwa hiyo hayo masharti ambayo yalitajwa hayapo na tumefafanua. Mheshimiwa balozi wetu pia amefafanua, waziri wetu wa mambo ya nje amefafanua. Kwa hiyo tumelieleza na turudie tena kulisema hivyo. Lakini waziri wa fedha yupo hapa kutoka Zanzibar. Tumepokea mkopo mwingine shilingi bilioni 422 kwa ajili ya kujenga hospitali ya kisasa kabisa kule Binguni ambayo ilikuwa imekwama kwa muda mrefu, lakini kwenda kuboresha sekta nyingine ya matibabu. Sasa mikopo yote hii ni muhimu, lakini nimalizie tu kwa kusema kama waziri mwenye dhamana ya mipango katika nchi ni kwamba tunazingatia sheria zote za nchi katika mikopo hii na kwamba tunakwenda kwenye maeneo ambayo yana tija, na mkiona Mheshimiwa Rais amesafiri kwenda maeneo kama alivyosema waziri wa mambo ya nje mara nyingi ni maeneo ambayo ni kwa faida ya Watanzania lakini kwa faida ya nchi. Naomba kwa sasa niishie hapo, nashukuru sana.
Asante sana Profesa Kitila kwa ufafanuzi huo. Naomba sasa nimkaribishe.
Kipaumbele cha Tanzania katika mahusiano ya kibiashara na Korea ni maeneo gani ambayo tunayapa kipaumbele? Ni swali zuri. Kila nchi ina ile tunaita competitive advantage, ina faida fulani dhidi ya nchi nyingine. Kwa hivyo hata sisi katika mafunzo yetu Korea tulizingatia hayo. Ni mambo gani tunaweza kujifunza kutoka Korea, mambo gani tunaweza kujifunza kutoka Singapore, kutoka India, kutoka Marekani na kutoka nchi zingine. Korea, mambo ya kujifunza ya jumla ni kwamba kwanza umri wao na wakwetu almost unafanana. Miaka na wenyewe baada ya vita nadhani walianza maisha rasmi miaka ya 60. Kwa hiyo tunafanana umri kwa kiasi kikubwa. Lakini la pili, mapito ambayo wamepitia ni yale yale. Kabla hawajafika hapo walipo, ni Korea ni nchi ambayo ilistruggle kwenye hata kujilisha kwa maana ya chakula. Kwa hivyo walianza na mapinduzi ya kilimo Wakafuata mapinduzi ya viwanda, na sasa hapo kwenye mapinduzi ya teknolojia. Kwa hivyo ni stage ambazo wamezipitia, lakini lingine la kujifunza ni ukweli kwamba Korea wamefika hapo walipo kwa jitihada zao, lakini pia kwa kuvutia uwekezaji kutoka nchi nyingi sana, hususan Marekani. Kwa hiyo Korea imejengwa kwa bidii zao, lakini tusisahau imejengwa pia kwa uwekezaji mkubwa sana kutoka mataifa mbalimbali na hususan Marekani. Na la mwisho ambalo tunajifunza ni kwamba Korea ni moja ya nchi ambayo kwa sasa makampuni yake yametoka nje kwenda kuwekeza sehemu mbalimbali duniani na hususan ndani ya Asia. Ninapozungumza hapa takriban wawekezaji wote ukienda Vietnam ambao ni nchi ambayo imepiga hatua sana, karibu nusu wanatoka makampuni wanatoka Korea. Kwa hiyo tunaweza kujifunza huko ni kwamba moja, kwa sababu hiyo inawezekana tukavutia wawekezaji kutoka Korea wakaja kuwekeza Tanzania. Na bahati nzuri au mbaya, kwa sasa nadhani waziri wa biashara anafahamu biashara kati ya Korea na Afrika ni kidogo sana. We are talking about around 1%. Kwa hivyo kuna fursa kubwa ya kukuza ushirika. Kwa hiyo vipaumbele vyetu vikubwa ni katika maeneo matatu ukiacha mengine. Moja, sisi kama nchi bado tunaamini lazima tuendelee kuwekeza katika kilimo katika mambo mawili. Kwanza, kukuza uzalishaji. Sasa uzalishaji kwenye kilimo ni teknolojia. Kwa hivyo tunatarajia kuvutia wawekezaji kutoka Korea kuja kufanya kazi na sisi kwenye kumechanize our agriculture ili tuongeze uzalishaji. Lakini la pili, kama nchi tumejiwekea lengo la agro processing, kuchakata mazao ya kilimo kwa maana ya kuongeza thamani, na wao ni mahodari sana katika eneo hili. Kwa hiyo tunatarajia akina Terry wanapozungumza nao wavutie wawekezaji katika maeneo haya kuja kuwekeza pa kwetu. Eneo la pili ambalo mmelisikia ni swala la madini, hususan madini ya kimkakati. Kila nchi na jina lake. Ukienda huko Ulaya wanaita critical mineral resources kwa ajili ya viwanda vyao. Tanzania duniani Afrika dunia mtaji mkubwa kuchimba ya madini. Haitoshi